Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya leo naongea mbele ya bunge lako tukufu. Lakini pili, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Mpango kwa kazi kubwa aliyoifanya, na najua kazi hiyo inaakisi kazi kubwa inayofanywa na serikali nzima ya awamu ya tano ikiongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nawapongezeni sana. Kwa kweli katika vipaumbele ambavyo umetuletea kama rasimu, nimevisoma sana, umesheheni yote. Hongera sana. Hata hivyo, niombe mambo ya machache. Mengi yamesemwa na wenzangu, lakini mimi ninayo machache. Kama utapata nafasi uyaongeze katika vipaumbele vya rasimu hii ambayo umetuletea. Nianze na eneo la sekta ya kilimo. Wengi wameongea kwamba kilimo ndio kinachoibua na kuimarisha sekta ya viwanda. Ni kuombe sekta ya kilimo ikiunganisha maeneo yote matatu: kilimo cha mazao, ufugaji mifugo na uvuvi, vipewe kipaumbele zaidi. Kwa namna ilivyowekwa kwenye mpango, nina wasiwasi haijakaa vizuri. Katika eneo hili la kilimo cha mazao, ningeomba sana uliangalie sana eneo la pembejeo, hususan mbolea, lakini vile vile mbegu na viuatilifu. Kwa upande wa mbolea, ni kweli tumeondoa ruzuku, ni kuombe hilo liangalie upya. Kilimo ndio kinachukua watu wengi zaidi, na wengi wanaojihusisha na kilimo hawana uwezo wa kumudu bei ya mbolea ambayo sasa tunayo. Niombe serikali ya awamu ya tano, kama ambavyo imeweka kipaumbele kikubwa katika miundombinu, niombe muweke kipaumbele katika mbolea, mbegu, viuatilifu. Napendekeza tu kwamba katika mbolea tuna uwezo kabisa wa kuweka ruzuku kwa 100%, kwa maana kwamba wakulima wapate bure. Kama hilo haliwezekani, walao ukaweka bei kama shilingi 10,000, kama ambavyo mkulima wangu Kuhoa amependekeza katika message aliyoniletea leo, kwamba walao ukiweka hata shilingi 10,000 kwa mfuko katika kilimo, utakuwa umewasaidia sana wakulima wengi sana ambao kwa kweli hawana uwezo wa kununua mbolea. Upande wa mbegu, hata Wizara ya Kilimo inafahamu kwamba matumizi ya mbegu bora ni kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu bei yake ni kubwa. Bei iliyoko katika mbegu wakulima hawaiwezi. Tunaishia kutumia mbegu zetu za asili ambazo hazina ufanisi katika uzalishaji. Ama tuimarishe taasisi zetu zinazozalisha mbegu nchini, tuingize fedha nyingi upande huo badala ya kutegemea mbegu zinazotoka nje ama zinazozalishwa ndani lakini zinazofadhiliwa na makampuni ya nje. Bei muda wote itakuwa kubwa. Hebu tuliangalie ile eneo kama tunaweza tukaingiza ruzuku ya kutosha. Mimi na uhakika mazao yatakayozalishwa katika kilimo tukiondoa ruzuku yatarudisha hasara ambayo unadhania utaipata ukiweka ruzuku katika eneo hilo. Nikuombe uliangalie hilo kwa makini sana. Lakini lingine ni maji. Kipaumbele katika ulivyoviorodhesha, hata katika eneo hilo la maji nalo halijakaa vizuri sana. Nikuombe jaribu kuliangalia kwa macho manne, matano, sita. Hapo pekee yenu mlipokaa una macho manne hapo, ya waziri pamoja na naibu. Hebu ongezeni macho mengine katika eneo hili la maji. Najua mna sababu za msingi kukataa kuongeza shilingi 50,000 kwenye mafuta kwa ajili ya kuongeza ule mfuko wa maji ili utoke kutoka shilingi 50 uende shilingi 100. Najua mna sababu za msingi, lakini hebu liangalieni hilo. Sisi tumelipigania sana ila kuongeza shilingi 50,000 zaidi, sio kwa sababu tunataka kuongeza bei ya mafuta, lakini tunataka maji. Kwa kama kuna namna ya kutuwezesha kupata maji, hebu angalia katika vipaumbele vyako na eneo hilo nalo liguswe kwa namna ambayo kwa kweli Watanzania watafurahia maisha, hasa Watanzania wa kijijini. Kwenye eneo la miundombinu umeelezea kwa kirefu sana maeneo ya reli yanayoshughulikiwa, lakini hii reli ya kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay kupitia Namtumbo umeiweka chini sana, ni kama umeificha hivi. Na kwa kweli ukiangalia kazi inayotakiwa kufanywa katika reli hii inaonekana kabisa umeiweka pembeni. Yaani pamoja na kwamba umeandika sehemu ya kipaumbele, lakini ni reality nadhani bado haijaingia kwenye matrix yako kichwani mwako. Nikuombe, tumeamua reli hii ijengwe kwa PPP. Wenzangu waliotangulia wameeleza kwamba fursa za wawekezaji binafsi wanaotaka kushughulika na hiyo reli wako wengi, lakini tatizo lipo katika masharti, liko katika masharti ambayo yanatakiwa. Hebu mliangalie hili kwa makini. Kwanza, linapunguza matumizi ya fedha za serikali. Tunatumia fedha kutoka sekta binafsi. Hebu tujaribu kuangalia kama tunaweza tukapunguza masharti ili reli hii iweze kujengwa. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mpango, reli hii ukiikamilisha, ukaipitisha pale Namtumbo ikafika mpaka Mbamba Bay na hatimaye ikafika Liganga na Mchuchuma, itajiendesha yenyewe na gharama zake zitarudi haraka zaidi, kwa sababu mzigo uliopo katika hiyo corridor ni mwingi sana. Ukiacha ile chuma ya Liganga na makaa ya mawe ya Mchuchuma, kuna madini mengine mengi sana, ikiwa ni pamoja na uranium ya Namtumbo. Sasa hivi madini ya uranium yanashindwa kuchimbwa, yanashindikana kuchimbwa kwa sababu bei ya uranium iko chini sana, lakini kwa sababu ya gharama vile vile zilizopo za usafirishaji. Tukipunguza gharama za,
Asante sana Injinia Ngonyani.
naunga mkono kwa 100%. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea na wachangiaji wetu kwa leo. Mheshimiwa Mahamud Mgimwa atafuatiwa na Mheshimiwa.